Zaidi na kwa bahati jana tu nilikuwa tumewasiliana, tumefanya mawasiliano kuona kwamba kwa sababu sasa hivi wanakwenda mwisho. Anafanya vizuri, usema kweli, kwa mazoezi ya mwenyewe anatilisha imani. Lakini si hivyo tu, hata mwenzangu yule ambaye yeye ndiye hasa ndo mchezeshaji au ndiye mtu nguzo kuu ya katika soko letu la Sweden, pia naye amezungumza na mwalimu kwa kina sana. Mwalimu naye amesema amefurahishwa sana Ndemla. Ndemla kimsingi kwamba anafanya vizuri, lakini jana tulivyokaa tulivyozungumza vizuri sana, yeye mwenyewe anasema kila kitu kiko sawa. Cha msingi tu kinachosubiriwa kikubwa zaidi, nafikiri kwamba siku ya Jumamosi wanaweza kuwa na mchezo wa kirafiki. Basi baada ya hapo nadhani ya kwamba tunaweza kuona nini hasa kinachoendelea.
Vijana wetu wanakwama wapi hasa katika soka la kucheza nje?
Kweli vijana wetu mkwamo wao mkubwa usema kweli ni kujitambua. Watoto hao bana, kujitambua kwao ni kudogo sana. Na moja ya dalili ukitaka kujua kujitambua kwao kudogo, watizame kwamba mfano mchezaji analipwa 500,000 600,000 kwa mwezi na klabu ya kawaida tu. Ondoa hao wa Simba, ondoa hao wa Yanga, ondoa hao wa Azam. Acha Azam kidogo, wachezaji wao kwa discipline wanajitahidi, lakini watizame Simba na Yanga wachezaji wao. Wachezaji wanakuwa kwamba wanalipwa mapesa mengi sana, mamilioni na mamilioni ya pesa. Lakini watizame kujitambua kwao, nidhamu zao watizame. Sio wote, lakini kwa sehemu kubwa wachezaji nidhamu ni ndogo. Mimi najua kwa bahati nafanya kazi na hawa viongozi wa vilabu hivi, na hasa vilabu hivi kubwa, utaona kabisa kwamba mara nyingi sana wananungunika nidhamu za wachezaji. Wakati mwingine wanatutumia hata sisi kuweza kuzungumza na wachezaji wetu. Kwa hiyo hicho utaona kwamba wachezaji hawajitambui, nidhamu zinakuwa ndogo. Lakini lingine, lazima wao wanaimba wimbo kwamba nataka niende nikacheze nje, nataka niende nikacheze Ulaya. Cheza Ulaya, wachezaji hawa shughuli yake ni pevu, wanapaswa kujitambua. Kwa sababu sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kutafuta fursa. Ikipatikana fursa tunampa mchezaji, lakini jinsi gani ya kusajiliwa ni yeye, na kazi ya agent siku zote hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunatafuta hiyo nafasi. Sawa, inawezekana katokea bahati timu zingine tukaweza kutengeneza na mtu akaenda akapata nafasi kama jinsi ambavyo alivyopata nafasi Ayubu Lianga, amepata nafasi Zanaco bila kufanya trial, kwa sababu wanaamini na kazi yangu kwa Afrika kwamba wanaitambua. Lakini kwa Ulaya, maagent wa Afrika Ulaya hawana nguvu. Hatuna nguvu kabisa. Kwa maana hiyo na sisi nao tunategemea maagent wa kule, na maagent wa kule wanatizama soka la Afrika likoje. Je, wana nguvu wachezaji, ligi zetu zina ubora kiasi gani ambao ndizo zitakazopelekea wachezaji wetu kuwa bora. Kama ligi zetu zenyewe haziko sawa sawa, nategemea nini? Kwa maana hiyo, maana yangu wachezaji wetu wanapaswa kujitambua, waheshimu sana timu zao. Yaani kama mtu atakufika mbali, hizi timu zao sio tu kuziheshimu, waziogope kweli kweli. Wakati mwingine wanahisi wanadhulumiwa, ni sawa. Vilabu vyenyewe vya kimasikini, mimi ninavyojua vilabu vya kimasikini, imefika mahala baadhi ya vilabu sina haja kuvitaja, wengine mpaka tufikia mahala pa kuvichangia. Umeona hivi vilabu vya kimasikini. Sasa isiwe tu mchezaji akikosa kulipwa miezi miwili, miezi mitatu, kweli kanuni inasema mchezaji huyu yani mkataba ule unakuwa tayari umeshavunjika. Lakini nao watumie busara. Okay, unavunja mkataba, una mahala pa kwenda, unakaa hivi hivi. Ni hiyo ni nini? Hiyo ni akili au matope? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sema kweli mara nyingi sana tunajaribu sana kuvitizama. Wachezaji waviheshimu vilabu vyao, waviogope sawa sawa, kama hapo katika vilabu maskini, waone kama vile wamezaliwa katika familia ya kimaskini ya baba na mama maskini. Huwezi kumkataa babako na mamako mpaka pale utakapopata kazi, utakapokwenda sehemu nyingine. Hicho nafikiri ndicho kitu cha kimsingi. Mnaweza tu mkakaa mkakubaliana kuitizama yule mkataba mnaufanyaje, ili mradi kwamba wewe kwa sababu unatumikia bure uondoke kwa msingi gani. Na mimi sasa hivi kusema kweli nimeamua kwa wachezaji wangu. Wachezaji wangu mimi bwana, hata kama mkataba wake miezi miwili, mitatu, minne, mitano, na mchezaji wangu mmoja mimi yuko Stand United ana karibu sijui mwezi wa 6 hajalipwa. Nimemwambia hapana, tulia mpaka utakapokuja kukaa na viongozi wa Stand ili tuweze kuona. Lakini kuvunja mkataba sio kitu sahihi. Sio kitu sahihi kwa sababu vilabu ni vya kimaskini sana. Angalau kanuni inaruhusu. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema wajitambue, wajitume sana, wajitume, wasikilize walimu wao, wasikilize viongozi, wajitume sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kimsingi ambacho kusema kweli. Wachezaji wawe na nidhamu, wajitume mno.
Nakushukuru sana jamani.
Haya, karibu sana.
Motisha.